Vipi? Nikusaidie nini?
Nimeelekezwa kuna mtu nitakutana naye maeneo haya. Sasa sijajua.
Kwa mimi nyani, sio mtu.
Ah, ndo wewe mwenyewe.
Vipi? Una shida gani?
Dada, mi shida yangu ilikuwa ni kupata mtoto. Yaani kwenye ndoa yangu sina amani kabisa. Yaani ndoa yangu naiona ya moto ya moto. Kwa shida yangu mimi ilikuwa kupata ujauzito ili nipate mtoto. Maana hata mume wangu ni ananisumbua swala zima la mtoto, anahitaji mtoto. Nilikuwa naomba unisaidie.
Unataka mtoto na ni maskini? Huyo mtoto unakuja kumlea katika mazingira gani? Au unataka mumzae mje kumtesa tu duniani? Nataka mtoto na hela hamna. Naweza kukusaidia ukapata mtoto na ukawa tajiri pia. Je, uko tayari?
Nisaidie dadangu, na uhitaji mkubwa. Yaani chochote unachoniambia niko tayari. Nina uhitaji mkubwa, sina amani kwenye ndoa yangu. Sina amani kabisa, yaani ndoa yangu naiona ya moto ya moto kila siku.
Sawa. Utapata mimba, lakini mtoto wa kwanza atafariki na utamwagika damu nyingi sana, lakini hautochelewa. Utapata mimba ya pili pia naye mtoto atafariki. Utapata mimba ya tatu, utajifungua salama salmini, na ndio itakuwa chanzo cha utajiri wako. Uko tayari?
Sina kuuliza dawa za nini hizi? Majibu hakuna. Ila kwa sina na wewe basi. Sasa naona sasa unakuelekea wewe, unakuelekea siko. Sasa naona umezunguka kote sasa umeona sasa ule kuniloga sasa hivi. Yaani unajaribu kuzunguka na danganyika na wapuzi wenzio na mbona sasa unachomea mizizi yako huko kwa washenzi wenzio unakuja ili uniloge ovyo. Sasa ulikoelekea mwambie mimi nimeaga nyumbani niko vizuri. Nahitaji watoto mimi hapa ndani. Unaweza kuenda kuzunguka mimi kote huko wenzangu tayari nikifika nyumbani kwao tayari. Wako vizuri, kelele za huko za watoto unakimbilia. Wewe upo upo tu hapa. Yaani upo upo tu wewe kama yaani afadhali sio niseme kitu gani? Wewe. Sasa kwa taarifa yako nikupasha kabisa kwa staili hii ya kuniloga wewe hii umenoa na ushafeli. Nisikize vizuri. Naingia ndani nikitoka unipe majibu hii dawa ni za nini? Ole wako.
Karibu.
Asante. Za asubuhi.
Salama, habari ya kwako?
Salama tu.
Mbona mapema sana asubuhi?
Lazima iwe mapema.
Kuna shida?
Kwa hiyo wewe wakati kipindi kile unanifuata kwa amani kabisa, ulikuwa unajaribu kunichezea, si ndio? Yaani umenifuata mwenyewe, ukanionyeshia upendo mwenyewe, tukafanya vya kufanya, tukavuna tulichokipanda. Dakika za mwishoni kabisa ukaamua niachie mtoto na ukaondoka. Ulikuwa unamaanisha kitu gani? Kwamba ulikuja kunichezea, si ndio?
Nani alikwambia kwamba anahitaji mtoto?
Kwa hiyo wakati unashiriki kile kitendo, au kujua nini madhara yake, au kujua nini faida yake, eh? Au ulikuwa unashiriki tu? Na kama ingekuwa hivyo ungeniambia kabla. Tumeshafanya kitu, kimefanyika cha kufanyika. Kwa hiyo mimi huyu mtoto namfanyaje?
Sijakuelewa. Kwa hiyo hapo umekuja kunitisha au kuniambia nini?
Naweza kufanya kitu chochote. Yaani naweza nikakufanya kitu chochote, lakini siwezi kwa sababu ya mtoto. Ninachotaka mtoto wangu apate furaha, apate amani na upendo kutoka kwa baba yake. Sijui unanielewa?
Hata sikuelewa unachokimaanisha.
Utanielewa sio muda nini ninachotaka kusema au nini ninachotaka kumaanisha. Wewe si kiburi. Sasa dawa ya kiburi, dawa ya kiburi.
Vipi?
Mshike.
Kwa nini mshike?
Sasa si umchukue kwanza? Sasa huyo mtoto naomba umlee kwa amani, naomba umlee kwa upendo. Huyo mtoto sitaki anyanyasike. Sio kama nimekususia ukafikiri simpendi au simhitaji, lakini ninachotaka mimi apate upendo kutoka kwa baba yake. Tumeelewana eh? Au hujasikia nirudie tena?
Oh, wewe unataka kuniambia kwamba unataka kuniachia mtoto, si ndio? Nimlee.
Hilo ni jibu tosha, siwezi tena kukujibu.
Haiwezekani.
Ndio itawezekana kuanzia leo.
Oh, umechanganyikiwa.
Ndio utajua kama nimechanganyikiwa au nimevuruga.
Sasa unaondoka wapi? Mbona unamwacha mtoto? Wewe? Eh? Chika, wewe unamwacha nani mtoto wewe?
Dokta, dada, dokta, dokta. Asante. Habari yako dokta? Namshukuru Mungu nimekutana na wewe hapa. Yaani hivi ninavyokuambia, ile dawa ambayo umenipa haijazaa matunda yoyote, yaani sijafanikiwa. Nilirudi nyumbani, mume wangu alinikuta nikiwa naiandaa ile dawa. Akaanza kupaniki, hiyo dawa ni dawa ya nini? Unaanza kuniroga hivi na hivi, maneno kibao. Mwisho wa siku ile dawa akaipiga teke ikamwagika huko. Kwa hiyo sijaifanyia kazi yoyote. Nilikuwa naomba unisaidie mara nyingine.
Pole sana. Mwanaume ana shukrani.
Sasa mbona bado sijakuelewa dokta? Mwanaume ana shukrani, yani kama vile umeniacha kwenye mabano, sijakuelewa. Sasa unanisaidiaje?
Nimekuambia mwanaume hana shukrani.
Ish.
Nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Mke wangu ana matatizo, ashiki ujauzito. Nimekaa naye huu mwaka wa 5 hajapata mtoto, na nimeelekezwa kwako kwamba wewe ndo mtaalamu. Nilikuwa naomba unisaidie.
Kaka. Kaka. Sifanyi hiyo kazi kwa sasa.